Basi sitaweza kuwepo kwenye mkutano ujao. Lakini kwa nini mashujaa wema wenye upendo wa dhati na Afrika walifariki mapema zaidi? Sababu mojawapo ilikuwa kutokutumia akili ya ubongo wa kawaida wa mwanadamu, bali kutumia ule upeo ulioko juu ya ubongo wa kawaida wa mwanadamu. Ni kwa namna gani? Jina langu ni Emmanuel Morrison Chanya, fuatana na mimi hadi mwisho niweze kutafsiria kisa hiki. Na hapa tutatazama mfumo unaofahamika kama reflex action. Ndani ya mfumo mkuu wa neva za fahamu vipo vitu viwili vinapatikana hapo, yaani ubongo pamoja na ugwe mgongo, brain na spinal cord. Na katika maeneo haya mawili spinal cord huhusika katika matendo yanayofahamika kama reflex action. Matendo haya ni mwitikio wa haraka wa kasi zaidi ambao hauhusishi kujifunza ama kufikiri, yaani hauhusishi conscious thought. Mfumo huu huitikia kwa haraka zaidi na ujibu mapigo juu ya vichocheo vyote vinavyotokea ndani ama nje kwa kasi kubwa, ufanisi, haraka na ushujaa wa hali ya juu sana. Kwa kulitazama hili linatupa mwanga ya kuwa upo uwezekano wa mtu kutenda, kunena ama kuamua pasipo kutumia akili inayopatikana ndani ya ubongo, bali mfumo huu wa spinal cord, yani reflex action, ambayo husimamia miitikio ya kasi na haraka pasipo kufikiri wala pasipo kujifunza. Na katika aina mbili za reflex action ambayo kuna conditional reflex action na unconditional reflex action. Conditional reflex action ni ile ambayo inapitia mchakato wa mafunzo kabla ya kurudi katika mfumo ambao hautumii tena kujifunza ili kuitikia. Basi hapa tunapata picha ya kwamba mashujaa wakubwa wa Afrika ambao walikufa mapema hawakutumia mfumo wa ubongo, na badala yake mfumo uliokuwa ukitumika zaidi ni ule unafahamika kama reflex action, yani ule mfumo ambao umejengeka ndani ya spinal cord, ndani ya ugwe mgongo kwa njia ya conditional reflex action ambayo ilipitia mafunzo awali na baadaye ikajijenga ndani ya mfumo wa fahamu, kisha huitikia kwa kasi kubwa zaidi ya haraka na ushujaa pasipo kufikiri wala pasipo kujifunza tena. Hili linathibitika katika maamuzi, matendo na maneno kadha wa kadha yaliyotamkwa na mashujaa hawa wa Afrika. Kama ukisikiliza kwa makini zaidi, utatambua ya kwamba hawakuweza kufikiri hasa kwa fikra za kawaida za ubongo wa namna ya kawaida, kama ambavyo tutakwenda kusikiliza hotuba iliyotamkwa na kusomwa na rais wa Burkina Faso mwaka 1983 hadi mwaka 1987 aliyefahamika kama Thomas Sankara alipoelekea huko Addis Ababa mbele ya mkutano wa viongozi wa Afrika, pale ambapo alitaja waziwazi ya kwamba Afrika inapaswa kuzalisha vitu vyake na kuvitumia yenyewe na kusambaza katika masoko yake wenyewe na kukataa kulipa yale madeni ambayo walikuwa wanadaiwa bila kufikiri wala bila kujali mwitikio ambao ungetoka katika yale mataifa yanayoaminika kuwa ni mataifa yenye nguvu za kiuchumi, yaani mataifa yaliyoendelea. Hili ni mojawapo linalothibitisha ya kwamba hawakutumia fikra au akili za kawaida za mwanadamu. Sikiliza hotuba hii. Ningependa kutumia mkutano huu kutangaza wazi ya kuwa hatuwezi kulipa madeni, na hii siyo katika njia ya uasi, lakini ili tuweze kuepuka kuuawa mmoja mmoja. Ili litatokea kama tukiacha Burkina Faso pekee ndiyo ikatae kulipa madeni hayo, na kama tukifanya hivyo, basi sitaweza kuwepo kwenye mkutano ujao. Lakini kwa upande mwingine, kwa ushirikiano wa kila mmoja wetu, pale tutakaposema hatupaswi kulipa hayo madeni, hatukatai wajibu wetu au hatuvunji ahadi zetu, ila ni vile tu hatuna viwango sawa vya maadili kama wengine, kati ya maskini na matajiri, Viwango vya maadili haviwezi kuwa sawa. Biblia na Koran haiwezi kuhudumia wale wanaonyonya watu na wale wanaonyonywa kwa njia ya usawa. Tulipaswa kuwa na matoleo mawili ya Biblia na mawili ya Koran. Ndugu zangu, kwa ushirikiano wa kila mmoja wetu tutaweza kudumisha amani katika nchi zetu. Tutaweza kutumia rasilimali zote za Afrika kuendeleza nchi zetu, kwa kuwa ardhi yetu ni tajiri. Tunayo rasilimali watu ya kutosha na pia masoko makubwa kutoka kaskazini hadi kusini, mashariki hadi magharibi. Tuna nguvu ya ubongo wa kutosha kuunda vitu na hata kwenda kujifunza sayansi na teknolojia pale inapowezekana kujifunza. Ndugu marais, tuwasiliane mbele kwa umoja dhidi ya madeni ndani ya Addis Ababa. Acha tuhakikishe kuwa mkutano huu unafanya maamuzi kupunguza mbio za silaha kati ya nchi dhaifu na nchi zenye nguvu. Marungu na visu tunavyonunua havifai. Acha tuhakikishe kuwa Waafrika wanamiliki masoko yao ndani ya Afrika. Acha tuzalishe ndani ya Afrika, tutengeneze ndani ya Afrika na kutumia ndani ya Afrika. Acha tuzalishe tunachohitaji na tutumie tulichokizalisha badala ya kuingiza bidhaa kutoka nje. Burkina Faso imekuja kuwaonyesha jinsi pamba inayozalishwa nchini inavyosukwa Burkina Faso na kushonwa ndani ya Burkina Faso kuwavalisha watu wetu. Mimi pamoja na ujumbe wangu nimevalishwa na mafundi cherehani wetu na wakulima wetu. Hatuna nyuzi hata moja iliyotoka Amerika au Ulaya. Sionyeshi maonesho ya fasheni hapa, lakini kiufupi ningependa kusema ni lazima tukubali kuishi kwa namna ya Kiafrika. Ni njia pekee ya kuishi kwa uhuru na utu. Asante marais. Nchi yetu.